TID ameweza kuachana wasanii ambao wanasuka. Anasema kwamba msanii unasukaje kama mwanamke. Sasa alikuwa na interview kupitia Uhuru FM na akazungumza swala hilo. Sasa ukienda kwenye ukurasa wake wa Instagram, TID ameshare hiyo interview akizungumza hilo jambo. Nitaweka hapa sauti yake usikilize kile ambacho alikisema. Lakini baada ya kuweka interview hiyo, TID kwenye caption akaandika, msanii wa kiume inakuwaje unasuka rasta za wanawake, human hair. Unaona eh? Sasa hichi ndicho ambacho mnyama amekiandika. Sasa sikiliza kile ambacho TID amekizungumza sasa katika jambo hili, alafu utaniambia mtazamo wako ni upi, na wewe uniambie unadhani ni wasanii gani ambao katika hiki ambacho TID amekiandika hapa au amekizungumza kinawalenga moja kwa moja, labda wanasuka rasta za kike. Hebu tupe list ya wasanii ambao nadhani katika hiki ambacho TID amekiandika kinawahusu kwa 100%.
Geza Geza ndo hao wasanii, kwa sababu umeona sisi tunaimba labda mademu. Unajua kuna kipindi mademu wengi walikuwa wananielewa, hadi sasa hivi mademu labda tu tukipala, lakini wananielewa elewa sana.
Kuna kodi zimekatika.
Kwa hiyo watu, jamaa kwa nini mamisi wanampenda naye anataka kuwa msanii, lakini hajui kabisa kwamba TID was born talented and he practices his keys. He knows which keys he's singing. He sings C major, he sings D minor, he is working with the band. He knows each and every chords, he knows each and every instrument. Anajua kupiga kinanda, anajua kupiga a little bit of guitar. He is multi-talented. This is not a joke. Hii ni kazi, hii ni ajira. Usije tu kwenye muziki kwa sababu ukaona wewe labda ndio unataka uwe famous, umesuka nywele zako. Alafu sipendi sasa hivi eti mtu anasuka rasta anaenda kununua rasta dukani za kike anaunganisha juu yake. Hii maana yake nini? Mbona si hatufanyage vitu hivi? Rasta za mwanaume zinatakiwa zile rasta zake. Mtu unaenda kusuka eti Bana Boy anafanya hivyo. Sasa Bana Boy unajua kabisa yeye ni jinsia gani? Unageza tu. Acheni mambo yenu ya kitoto.
Chila.
Donald Esco Donald Mwamba.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.